Nabi amchambua straika mpya. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amemtabiria makubwa zaidi straika kinda wa timu hiyo Clement Mzize. Wakati Nabi akisema hivyo, Mzize alibainisha kwamba kocha huyo amekuwa msaada mkubwa kwake. Mzize juzi aliifungia Yanga bao pekee katika ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Striker huyo ni mpya machoni mwa wengi kwani amepandishwa kikosi cha wakubwa cha Yanga msimu huu akitokea timu ya vijana ya Under 20 iliyofundishwa na winga wa zamani wa Yanga Said Maulid almaarufu kama SMG. Akizungumza na Sport Extra, Nabi alisema kinda huyo ni mbadala wa Fiston Mayele ambaye ni striker tegemeo hivi sasa katika kikosi cha Yanga. Nabi alisema anaamini ubora wa Mzize ambao kama akiendelea nao basi atakuwa mshambuliaji tegemeo kikosini hapo, huku akibainisha kwamba anaweza kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Na nukuu alichokizungumza: Mzize, mimi ndiye niliyempendekeza ongezwe katika kikosi cha wakubwa akitokea timu ya vijana under 20 baada ya kumfuatilia kwa ukaribu. Nilimuona katika michuano ya vijana pia mazoezini kwao timu ya vijana. Niliamini nikimpandisha ataisaidia timu yangu. Hivi sasa ameanza kuthibitisha hilo. Hivyo nitaendelea kumtumia katika michezo mingine ya ligi kwa lengo la kumuongezea hali ya kujiamini, alisema Nabi. Kwa upande wa Mzize alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza: Nabi ni mtu ambaye ananipa moyo sana, ananiambia wewe ni striker ambaye ukijiamini na kufanya vizuri utafika mbali sana. Ndiyo maana hata aliponipa nafasi alikuwa mtu anayenisisitiza sana, akanitoa pressure yote niliyokuwa nayo. Namshukuru sana yeye pamoja na kocha Cedric Kaze, kwani wamekuwa wakinielekeza vitu vingi sana, alisema mchezaji huyo. Kwa taarifa hizi za kimichezo pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyokuwepo hapo chini ya video iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utapata update mbali mbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Fiston Mayele atuma ujumbe mzito Yanga. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele ameomba mashabiki wa Yanga kupunguza jazba pale timu hiyo inaposhindwa kupata matokeo mazuri na badala yake kuwapa moyo ili waendelee kuipambania timu hiyo iweze kufanya vizuri. Yanga imeshindwa kupata matokeo mazuri katika michezo miwili mfululizo ya kimataifa wakiwa nyumbani kwao, ambapo alitoka sare ya bao 1-1 na Al Hilal, kisha wakatoka suluhu dhidi ya Club Africain. Akizungumza na Champion, Mayele alisema amekuwa akiumizwa na maneno ya mashabiki ambao wamekuwa akikata tamaa pale ambapo timu inashindwa kufanya vyema na kuongea maneno mabaya badala ya kuwatia moyo, jambo ambalo sio jema. Na nukuu alichokizungumza: Mashabiki tunafahamu huwa wanaumia pale ambapo tunakuwa tunashindwa kupata matokeo mazuri, lakini ukweli ni kwamba hata sisi huwa tunaumizwa kwa kuwa hakuna mchezaji ambaye anapenda kuona hatupati matokeo mazuri. Kikubwa kutoka kwenu, tunaomba pale ambapo tunapata matokeo mabaya wawe na subira na watupe moyo ili tuweze kupambana vyema. Kwa sasa tunafurahi kwa kuwa tunaamini tumewafurahisha na tunafurahi pamoja, alisema Mayele. Ili wa kwanza kupata update mbalimbali za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mgunda au kubali mziki wa Sakho Simba. Mara baada ya Pape Ousmane Sakho kuifungia Simba bao katika ushindi waliopata dhidi ya Ihefu Jumamosi, kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mgunda amefunguka kuwa staa huyo ameanza taratibu kurejea katika ubora wake, huku akichimba mkwara mzito kuwa anaamini kikosi chake kina ubora stahiki wa kushinda ubingwa Ligi Kuu Bara msimu huu. Simba Jumamosi walikuwa wenyeji wa Ihefu katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo ushindi wa bao 1-0 Walioupata uliowafanya wapande mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo mara baada ya kucheza michezo 10 wakikusanya pointi 20. Sakho kwa sasa amekuwa na msaada mkubwa ndani ya Simba ambapo katika mechi mbili za timu hiyo amefanikiwa kufunga mabao matatu, mawili dhidi ya Mtibwa Sugar na moja mbele ya Ihefu. Akizungumza na Champion, Mgunda alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, "Sakho ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vikubwa na muhimu ndani ya kikosi chetu. Amekuwa na changamoto za majeraha mwanzoni mwa msimu huu na kumfanya apoteze kiasi cha ubora wake, lakini kama ambavyo unaona ameanza kurejea kwenye kiwango chake sahihi. Anafanya kazi kubwa mazoezini. Ushindi dhidi ya Ihefu ni muhimu na sasa tunajipanga na michezo yetu ijayo tukiwa na malengo makubwa ya kuhakikisha tunashinda ubingwa, alisema Juma Mgunda. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.